Hiyo leo lazima iishe. Huyo mzee mwenye nywele nyeupe leo lazima mambo yake yaharibike kwenye mikono yako. Leo kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kila vitu alivyoweka kwenye mikono yako leo, kila kitu kinaondoka nao, kila kitu kinaondoka, kila kitu kinaondoka, kila kitu kinaondoka, na hela zitakuwepo, na kila kitu mmejaribu kuvuruga, lakini kila kitu kinabadilika, kila kitu, mwili mzima unatakaswa, mwili mzima unatakaswa. Hawezi kuwa wa nyumbani, hawezi kuwa wa nyumbani, hawezi kuwa wa nyumbani kama mlivyokusudia. Nasema vitu mlivyomwekea, vitu mlivyomwekea lazima viondoke, lazima viende na hayo maji. Kwisha leo, kwisha leo, kwisha leo, sura ya bandia, kwisha leo, kwisha leo, kwisha leo, kwisha leo, mpaka kwenye hii miguu, kwisha leo, kwisha leo, kwisha leo, kwisha leo, kwisha leo. Hamtaki awe na hela, mimi nataka awe nazo. Nataka asiwe na mji, mimi nataka awe nao. Natangaza utakaso, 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 utakaso mwili wote, utakaso mwili wote, utakaso mwili wote, hata kama mkifanyaje, ndo nimesema mwili wote, mwili wote, mwili wote, mwili wote. Naondoa vitu mlivyomwekea utotoni, hata kama mliweka zindiko la familia yote, huyo hamna, huyo hamna, huyo hamna, huyo hamna. Kila kitu lazima kiwe safi. Huyo hamna, huyo hamna, huyo hamna, huyo hamna, huyo hamna. Kila kitu lazima kiwe safi. Natangaza utakaso, natakasa, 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 natakasa maisha yake, natakasa, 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 natakasa kila kitu, kila vilivyokuwa vimemchafua mimi natakasa, natakasa, natakasa kila kitu, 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 natakasa. Mliuharibu mwili wote, mimi nausafisha mwili wote, natakasa kila kitu. Lazima awe na maendeleo, lazima awe na mafanikio. Hawezi kuwa kama unavyotaka wewe, kikongwe mwenye nywele nyeupe. Sitaki awe kama unavyotaka. Safishika, safishwa, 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 safishwa mwili wote, mwili wote. Kila matatizo uliyokuwa nayo, majirani zako waanze kukufananisha, waanze kusema labda amefanana naye, na afya yako isiwe hiyo. Matatizo yote uliyokuwa nayo, matatizo yote yaende, kila kitu kinaisha, kila kitu kinaisha, kila kitu kinaisha, kila kitu. Ulikuwa unawaelezea miguu, hautawaelezea tena. Kila kitu kinaisha, kila kitu kinaisha, kila kitu kinaisha. Waseme sio yeye, wasema amefanana na yeye. Ninashughulikia kila kitu. Natangaza utakaso hata kwenye ufahamu wako mkubwa kwa jina la Yesu, hata kwa nyayo zako na mpaka uzao wako, na utangazia kuwa huru, na utangazia mpaka uzao kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru mpaka uzao. Nasema kuwa huru mpaka uzao. Usiwe yule tena waliyekuwa na mjua ombaomba. Usiwe yule tena waliyemjua hawezi kudumu kwenye ndoa. Usiwe yule tena, usiwe yule tena waliokuwa na mjua hakaagi na mji. Usiwe yule waliyekuwa wamezoea kumuona anavunja mji. Pokea uhuru wako na badiliko likawe nyumbani kwako, na watu wakaseme sio yule tuliyekuwa tunamuona. Uwe umebadilishwa na Yesu, uwe umebadilika kabisa, maisha yakabadilike, kila kitu, hadi tabia, kila kitu kisiwe vile kilikuwa.
Kwa jina la Yesu.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
MDOGO WAKE NA YESU.